Kitabu cha Yoshua, utaenda kusoma kwa muda wako. Yoshua sura ile ya 5 mstari ule wa 13. Ukiangalia pale unaona kuna nini Yoshua, neno la Mungu linasema Yoshua alivua macho yake akatazama mbele akamwona mtu ameshika upanga. Alikuwa jemedari wa jeshi la mbinguni. Huyo alikuwa ni malaika Mikaeli, alikuwa amekuja duniani. Malaika Mikaeli alikuwa amekuja duniani. Yoshua alipovua macho yake, alipoangalia mbali mbele akamwona ameshika nini? Ameshika upanga. Ndipo Yoshua akamkimbilia kumuuliza, akamuuliza kwamba wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui? Yeye yule malaika akajitambulisha kwamba mimi ni amiri wa jeshi la mbinguni. Yoshua aliposikia hivyo akanini? Akapromoka nini? Akapromoka chini, akasujudu. Unaona hivyo. Pia ukiangalia pia kwa kitabu cha nini? Kitabu kile cha Waamuzi, sura ile ya 13, sura ya 13, kuhusu habari za nini? Za Manoa na mke wake. Ukienda kusoma pale utaona ni namna malaika walivyo nini? Alivyomjia mke ni mke wa Manoa alipokuwa shambani, alivyomjia na kuanza kumpa taarifa kuhusu nini? Kuhusu uzao wa Samsoni. Ni malaika alikuja kumwambia, ni malaika alikuja kumwambia. Na usichojua labda kama ulikuwa unajua endelea kujua, lakini kama ulikuwa hujui ujue. Hata kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya 6, sura ile ya 6 ukienda kusoma pale kwamba wanadamu walipozidi katika uso wa nchi, wana wa Mungu wakawapenda wana wa wanadamu. Hawa wana wa Mungu ambao wanaosemekana hapo ni nini? Ni malaika. Hawa wana wa Mungu ambao wanaosemekana hapo ni malaika ambao walipenda ni waliopenda binti za wanadamu, wakaja kujitwalia wake, wakaja kujitwalia wake. Ndio maana hata kuna kesi ambazo huwa unaweza ukazisikia ama unaweza ukazipokea kwamba nini, kwamba unakuta nini, unakuta mwanamke amelala lakini anaota anafanya tendo la ndoa, anafanya tendo la ndoa. Kuwa ni majini, ni majini ambayo wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kufanya hivyo sababu malaika wanaweza kachukua umbo lolote lile, kama la mwanaume kama la mwanamke, unaweza akalichukua. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu ambao wanaona wanadamu kwamba ni wazuri kichwa wake ambao wanawataka, walikuwa nini? Walikuwa ni malaika, walikuwa ni malaika. Lakini kama bado pia hujasubscribe channel hii, subscribe ili kwamba uendelee kupata masomo ambayo tutakuwa tunapandisha kupitia channel hii. Kwa hiyo iko nini? Iko hivyo. Kwa hiyo hapa duniani hatuko peke yetu. Hapa duniani hatuko peke yetu. Laiti Mungu angevua macho yetu, na akavua macho yako ukanini, ukaona, hata nje usingetoka, hata nje usingetoka, sababu mapepo majini ni wengi, ni wengi sana, ni wengi sana ambao wanatumwa hapa duniani kwa ajili ya kuharibu ulimwengu. Mwana wa Mungu, ziko dalili ambazo unaweza ukaziona unapokutana na mtu mwana wa Mungu, kuna dalili ambazo unaweza kuiona, unaweza ukaiona unapokutana na mtu ukahisi kwamba huyu mtu sio mtu. Huyu nini? Huyu mtu sio nini? Huyu sio mtu. Uko na dalili ambazo unaweza nini? Unaweza ukaziona, unaweza ukaziona. Unaweza ukaziona. Nadhani hii pia hizi dalili nikipata Mungu akinipa kibali nitakuja kuzisema, kwa undani, ili kwamba ukiziona hizo dalili ujue kwamba huyo mtu ambaye unaongea naye yamkini sio mtu, yamkini sio mtu, labda ni jini ambaye amevaa sura, kwa sababu wako wengi na wengine wanaolewa kabisa, wapo kwenye ndoa na sababu wapo kwenye nini, wapo kwenye mission, wapo kwenye mission ambayo wanatumwa hapa duniani. Ikiwa kuna mtumishi wa Mungu anataka kumwangusha, kwa hiyo wanaweza kavaa sura ya mwanadamu kama ya mwanamke, kama huyo mtumishi wa Mungu asipokuwa makini kumuomba Mungu, anaweza atakaoa jini ili kusudi tu ile kusudi la Mungu liondolewe kwake. Kwa hiyo iko nini, iko hivyo. Lakini ziko dalili ambazo unaweza ukaziona, ziko dalili ambazo kuziona. Naweza nikasema tu moja, naweza kusema moja, lakini Mungu akinipa kibali nitaweza kusema dalili zingine nyingi ambazo unaweza ukiziona, uwe na wasiwasi. Kama unaongea naye, ongea kwa wasiwasi, ongea kwa wasiwasi ama ongea kwa makini. Ongea nini? Ongea kwa makini. Dalili ya kwanza, na hii ni kwa wana wa Mungu ambao na roho wa Mungu. Kama wewe sio mwana wa Mungu wala usiweze kusikia chochote kile, utasikia tu kawaida. Lakini kama una roho wa Mungu, kama roho wa Mungu unaweza ukaona dalili nyingi. Na dalili mojawapo ambayo kuiona, kwanza ni moyo wako kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka. Yaani unaongea na mtu alafu moyo wako unakuwa na wasiwasi, unakuwa na mashaka. Hapo ndugu yangu, Ongea kwa utaratibu na ongea kwa makini, ongea kwa utaratibu, ongea kwa makini na ongea kwa tahadhari pia, ongea kwa tahadhari ili kwamba yeye mwenyewe huyo ambaye unaoongea naye ajue kwamba na wewe umeshaanza kumshtukia, umeshaanza nini? Umeshaanza kumshtukia. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani naenda kazini, nipo kwenye mafungo, nilikuwa mafungo ya siku tatu, nilikuwa mafungo ya siku ni ya siku tatu, nakutana na pishana na baba mmoja, yani simfahamu wala yeye hanifahamu. No, mimi simfahamu, sio kusema kwamba yeye hanifahamu, labda anaweza kuwa hanifahamu. Lakini baba alipopishana naye, akaniangalia, aliponiangalia akanitukana bonge la tusi. Sasa nikajiuliza huyu kwa nini ananitukana hivyo? Kwa nini ananitukana hivyo? Lakini ndio kama hao tayari wana agenda ya shetani. Kwa hiyo wanapoona mtu ambaye ana nini, anamtafuta Mungu, wenyewe hawapendi. Na siku nyingine pia Mungu akinipa kibali nitakuja kusema pia namna pia wanavyoweza kuwaingiza watumishi wa Mungu kwenye mikataba yao. Kwa sababu gani? Wenyewe ajenda yao hawataki mtu wa kuisema kweli ya Mungu, wa kuisema kweli ya Mungu. Hata mtaposema kweli ya Mungu, wanapoona kwamba hawawezi kumzuru kwa sababu nguvu ya Mungu imemzunguka, kuna ujanja ambao wanaotumia kwanza kumuondoa katika uwepo wa Mungu, kisha kumuingiza kwenye nini? Kwenye utumishi wao, kumuingiza kwenye utumishi wao. Kwa hiyo viko vitu kama hivyo, viko vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, jua kwamba, tambua kwamba duniani hatuko peke yetu, tupo peke yetu. Na kwa vitu ambavyo nakuja kuvisema, Mungu akinipa kibali, yamkini hata ukaanza hata kuwa ukaanza kuwa na nini? Ukaanza kuwa na mashaka hata na mume wako ambaye amekuoa. Yamkini ukaanza kuwa hata na, utakuwa uko na mashaka hata na mke wako ambaye umemuoa. Kwa sababu gani? Ukiangalia labda hizo sifa ambazo Mungu ataniongoza kuzisema, utaanza kuwa na tahadhari, kwa kujiuliza huyu iko vipi? Sababu unapoambiwa kitu lazima akili yako inakuwa inachanganua, unaangalia kwamba huyu ambaye uko naye yuko namna gani. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa leo nitaishia hapo, lakini kama bado hauja subscribe, nakuomba usubscribe ili kwamba siku nyingine tukipandisha video ili kwamba uweze nini, iweze kukufikia, kwa sababu tumedhamiria kuisema kweli ya Mungu na kufanya kweli ya Mungu. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tunataka kupona, na kupona kwetu ni kuifundisha kweli ya Mungu. Tukijua kweli ya Mungu afu tuziseme, bado sisi tutakuwa tuko salama. Lakini tunataka tuwe salama, na usalama wetu ni kufunua kile ambacho Mungu amekifunua, ni amekifunua kwetu. Yesu anamwambia Petro kwamba nimekuombea imani yako isitindike, nawe utakapoimarika basi uwaimarishe na utakaposimama basi na wewe uwaimarishe wengine. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu anapofunua kweli yake ndani yako, basi waambie wengine ili kwamba waweze kujua kwamba hapa duniani hatuko peke yetu. Ishi kwa makini, ishi kwa makini. Basi Mungu akubariki na kusalimia kwa jina la Bwana. Shalom, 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 shalom.